Tayeb, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zote mbili hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba maji ya Zamzam ni kiu, ni chakula kwa mwenye njaa na ni ponyo kwa mwenye ugonjwa.
Ndio. Ndio.
Bila shaka iwapo utakuwa na nia khalis na kuamini yale maji, kwa kuwa ni maji yenye baraka, na baraka kama hii aliyotia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dua yake. Lau tutakunywa kwa nia ya kuondosha kiu, lau tutakunywa kwa nia ya kuondosha njaa. Kawaida maji hayaondoshi njaa, maji huondosha kiu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innahu ta'amu tu'min wa shifa'u suqmin, haya maji ni chakula kwa mwenye njaa. Lau utakunywa kwa nia ya kuondosha njaa, bila shaka utakuwa umeshiba na njaa itaondoka.
Okay.
Na lau utakuwa ni mgonjwa, aina utakavyokuwa ugonjwa wote, ni homa, ni mathalan arruqya sharia, mas aljinni, alhasad, zote lau utakunywa maji kama hayo, uondoshe hasad, uondoshe yani mas ambao kwamba umepatwa na majini na mashetani, utatumia maji kama hayo, uyasomee maji kama yale, ayatu ruqya, al-adhkar, al-adiya al-ma'thura, dua ambazo kwamba zimethibiti, adhkar ambazo kwamba zimethibiti, ayatu ruqya zile utasomea maji kama yale, kisha unywe,
Okay, ndio, ndio. Bila shaka.
mujarrab, utapoa, utaponya biidhnillah.